Mdogo wangu nipe lift, subiri unipe lift. Chezea, mashallah we.
Eh? Eh. Kumbe Odemba unajua mambo hayo? Unajua mambo hayo? Mimi naonaga tu ni kweli.
Sikanifundisha yule pale.
Unajua ni uzungu tu.
Ah, uzungu upo, Uswahili kidogo upo.
Hivi kimfano kama ukitaka kuact kama Mswahili una act vipi?
Ah, si ndio hivyo. Mashallah, naomba lift.
Ehe. Afu kimisi?
Kimisi.
Ah ah. Ah. Odemba jamani, ardhi itapasuka sasa.
Yes, salama.
Habari za Paris lakini. Unasemaje huko?
Ah, kwa kweli nimefurahi sana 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 kuja kutoa ushuhuda. Huu ni ushuhuda. Unaona, kualikwa na Lamata Village kuja kuona ushuhuda anavyokabidhiwa Umiss Tanzania na Basila Mwanukuzi. Kwa kweli nimefurahi sana. Na hii platform itawasaidia mamodos, mamisi, itawasaidia kuwafungulia njia ya kutoka na pia itawafungulia kazi. Hasa kazi gani? Kazi kama jinsi mnavyoniona mimi Miriam Odemba ni mrembo ambaye nimebobea kwenye game miaka mingi. Mpaka sasa hivi bado nipo kwenye game, ni miaka 30 bado niko kwenye game. So kwa kweli napenda kutoa rai yangu kwa wasichana mamisi wasione haya mashindano ni ya uuni.
Mtawala sana kwenye mambo ya fashion. Hiyo unafikiri inasababishwa na nini?
Skendo kwa kweli, yani narudi pale pale kwenye nidhamu. Ukiwa na nidhamu lazima tu uweze kufanikiwa katika kazi yoyote, hata we kazi yako uandishi wa habari. Ukiwa na nidhamu ya kuwahi kwenda ofisini mapema na kuiheshimu kazi yako, lazima itakuletea matunda. Lakini usipokuwa na nidhamu na ukiwa na tamaa, skendo lazima utakuwa utazifatafata zile tamaa, utazifatafata zile tamaa ambazo za Instagram, unaona eh? So lazima ujijue wewe ni nani na unataka nini na unaenda wapi.
Okay. Basi mimi nashukuru sana madam.
Yes. Asante sana.
Ya, viatu virefu hivi jamani, nawasimamisha misi mrembo.
Queen of Catwalk.
Hivi kutembea kama inachukua muda gani?
Ah, kwa kweli mimi nimezaliwa yani na pumzi, yani na pumua urembo, napenda urembo. So nadhani hichi ni kipaji, ni kipaji kama kipaji cha uandishi wa habari, mwimba mziki, na hichi ndo kipaji changu cha uanamitindo.
Okay, wanawake wengi kuvaa high heels inawatesa sana. Wewe unatumia muda gani kuvaa na inakusumbua na wewe kama unavyosumbua wanawake?
Ni kweli. Mimi hainisumbui kama unavyoniona mpaka sasa hivi bado na high heels hizi, mpaka usiku siwezi kuzivua kwa sababu tayari nimeshazoea kuvaa high heels. Hata jikoni nikiwa napika, nampikia mme wangu, mtoto wangu, vaa high heels.
Ah, hiyo mimi nakataa bana Odemba, hiyo nakataa.
Jamani.
Kweli unampikia mume wako kwa high heels?
Ndio. Yaani ndio urembo wangu.
Na gauni kabisa.
Lazima ukiwa modo lazima uwe, yani uwe ready ku represent your country. Hata uwe wapi, lazima yani uvae. Nikienda kuoga tu ndo navua.
Basi.
Basi.
Kulala.
Kulala ndio navua pia.
Eh?
Lakini nikiwa nafanya hata nikitengeneza garden yangu niko na high heels.
Eh. Ah, umi miguu.
Nimeshazoea. Kwanza ni siri kubwa ya urembo. Ukiwa unavaa high heels inatengeneza miguu, yani miguu yako kuwa na muscles, alafu yani kuwa na miguu mizuri.
Watu wanasema wanaumia.
Hapana, kwa sababu yani mtu anaumia ni mvivu, na hii ni siri kubwa sana la zoezi. Kufanya mazoezi hivi. Unaona jinsi ninavyotembea ni kama vile
Akapanda kwenye gari akiwa na high heels.
mimi napanda kwenye gari.
Eh? Hmm?
Kwa nini niko hapa, niko na Masha.
Ah, Masha, Miriam anakusifia sana.
Sasa niko na shoga yangu hapa.
Eh? Anakusifia sana Miriam, anasema ndo umemfundisha baadhi ya mambo. Eh?
Sinaga mbambamba.
Bwana wewe.
Waje, waje, waje kwa wingi, wajiandikishe kwa sababu hii platform ni kubwa, itawatoa ni kama kazi nyingine.
Okay.
Yes.
Miriam.
Yani nimefurahi sana.
Okay.
Nimefurahi sana Lamata alivyopata hii Miss Tanzania.
Okay, Miriam, mimi nimekuwa nikifuatilia sana hususan the way ambavyo wenyewe mlivyokuwa mna move mpaka kufikia katika mataji makubwa. Lakini pia tumeona kina dada zetu Nancy Sumari na wengine kadha wa kadha ambao walifanya vizuri sana. Wewe ukiangalia kwa jicho lako kali hilo lonalo, tena ngoja nilimulike kabisa. Wewe unaona umisi unapanda au unashuka?
Hapana, kwa sasa hivi umisi umepata mtu sahihi kama jinsi ulivyoona. Lamata bwana, Lamata Village ni something big.
So tumepata mtu sahihi, tuangalie, tumbariki, tuendelee. Kama kutakuwa na makosa makosa fulani tutamrekebisha, kwa sababu sisi wababe na watu ambao yani wanatuelewa, watu kwenye social media, fans and everybody. Kwa Tanzania tunakubalika. So tumsapoti Lamata na tuendelee kuisupport Miss Tanzania. Miss Tanzania sawa, watu walisema sema kidogo, lakini sasa hivi iko kwenye mikono sahihi. Tuone sasa Lamata amepewa kijiti na Basila Mwanukuzi, tuone atafanya vipi ili aweze kubadilisha na apate warembo kama mimi kuiletea sifa Tanzania na wasiwe wasindikizaji.
Okay,
Sasa tunaomba warembo wawe yani wamejizatiti.
okay, Odemba. Okay, Odemba. Okay, nyie njia ambazo mlizokuwa mnapita mpaka kufikia kuwa wakubwa hapo mlipofikia nyie, na ukiangalia na vijana nyie mlitumia mbinu gani? Lakini inaonekana kama mbinu zenu ilikuwa sio za kitoto. Nataka uniambie mbinu mlizotumia mpaka kufika ukawa hapo.
Wow, swali zuri sana. Mbinu ni kuwa na hekima, confidence na kujiamini. Na mbinu nyingine kubwa ambayo yani mimi imenifanya mimi kuwa Miriam Odemba mpaka leo ni nidhamu. Sio mbinu yani ukatongozwa na libaba au li mtu au li nani, unaona ukasema hapa ndio nitatoka. Hapana, ukiwa na nidhamu na kujiheshimu utatoka tu kwenye umisi, kama jinsi mimi nilivyojiheshimu mpaka leo nipo kwenye umisi. Hiyo ndio mbinu kubwa sana, na kutii mabosi wako jinsi wanavyokuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, inatakiwa utii yale maneno wanaokuambia. Unaona, hiyo ndio kitu ambacho mimi imenisaidia, kwa sababu mimi nimetoka kwenye mikono mizuri. Mentors wangu walikuwa ni sasa hivi hawako hapa duniani, wengine wamefariki, amebaki tu Joseph Kusaga. So mimi nimetoka kwenye mikono mizuri ya Marehemu Ruge, Amina Mongi, Joseph Kusaga na watu ambao walibobea kwenye fashion ndo wamenifinyanga mimi kuwa Miriam Odemba. Mnapoona Masha kaniambia ananipa lifti. Ehe, twendeni jamani. Tunaenda wapi Masha?
Tunaenda kwenye hiyo party.
Mbona nyewe mmeshabadilisha, mimi sijabadilisha bado Masha.
Unaenda kubadilisha wapi?
Hotelini unipeleke Sea Cliff. Ingia njoo. Masha mdogo wangu ananipa lifti jamani.
Haina shida.
Wapiga picha yangu mtakuja na gari yangu. Hii action.
Uncle T.
Milioni 10.